Let's go, let's go. Come on. We on. Kibajaji on point.
Kibajaji on point.
Yo, ni aje? Naitwa Sean Kali, Sean Khalifa. Kama ulikuwa hujui, saa ngoja nikupe taarifa kuwa humu kwenye kibajaji of course anapanda yote yule, alafu tunapiga naye story ndani ya TBC2 ya kijanja zaidi. Usiondoke, chaneli yako ya kijanja. Let's go suka.
Kibajaji on point.
Kibajaji on point.
Kibajaji on point.
Kibajaji on point.
Yo, ni aje? Inakuaje? Kama kawa kama dawa, mimi naitwa Nyayo Kambale, Sean Kali, Sean Khalifa kama ulikuwa hujui. Sasa ngoja nikupe taarifa kuwa hii ni KOP Kibajaji on point. Asante kwa kuendelea kuitazama TBC2 ya kijanja zaidi. Nikukumbushe tu kwa wanaotumia Star Times channel namba 446, wanaotumia Dish of course, wanaotumia antena channel namba 102, bila kusahau Continental. Tunapatikana pia kupitia channel namba 10 of course. Unaweza kutupata kupitia simu yako ya mkononi of course, simu yako ya kiganjani kupitia www.tbc.go.tz/tbc2. Hiyo ni website of course. Tufuate pia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter at TBC2 online. KOP Kibajaji on point imekuja mpaka mitaa fulani hivi ya Kijitonyama hapa ya sayansi au vipi? Na hapa tumekutana na nesi, namkuta nesi ambaye anafanya vitu vingi sana, utapata kujua vitu anavyovifanya. Anaitwa Somoe Mohamed, yuko kazini kwake of course. Hapa ndo tutaenda kumchukua, ataingia kwenye bajaji kama inavyokuwa humu of course, anapanda yote yule, alafu tunapiga story nyingi sana, so stay tuned. Don't go nowhere. Shout out kwa Evelyn Francis nyuma ya camera of course, bila kumsahau Rajab Casablanca au vipi nyuma ya camera pia. So tunaingia kwenye bajaji tunamchukua Somoe, alafu tunaendelea. Tupate short break, alafu tutarejea. Don't go nowhere.
Kibajaji on point.
Kibajaji on point.
Yes, mtazamaji wa TBC2 Janjani HQ, kama nilivyokuambia, leo tunakutana na Nesi Somoe Mohamed, huyu hapa ni mrembo kweli kweli. Inakuwaje?
Salama tu.
Uko vizuri?
Niko poa.
Hivi hivi Somoe ndo jina lako kabisa?
Ndio jina langu kabisa, nimepewa hilo.
Noma, unaonekana of course tofauti. Meno hiyo ni nini?
Tunaita sengenge.
Sengenge. Inasaidia nini?
Inasaidia kutengeneza meno kuweza kukaa vizuri.
Okay. Nice. Hapa ndo ofisi yako unapofanyia kazi?
Yeah, hapa ndio ofisi yetu, tunaitwa Nilax Home Health Care. Tunatoa huduma za afya manyumbani.
Okay, nice. Sawa. Nimekuja kuchukua hapa twenzetu kwenye kibajaji tupige story nyingi. Unajua mtazamaji wa TBC2 ana mengi anataka kuyasikia kutoka kwako.
Sawa. Tuko
Okay. Huyu hapa Somoe of course, kama ndo kwanza una join in KOP Kibajaji on point, Somoe Mohamed Nesi huyu au vipi eh? Mengi utapata kuyajua ambayo mengi ulikuwa ukijiuliza. So yeah, don't go nowhere.
Kibajaji on point.
Kibajaji on point.
Mtazamaji wa TBC2 angependa kujua nesi ni nani?
Tunasema nesi ni mtaaluma ambaye amesomea kada ya uuguzi, ameenda amesoma na amefanya mitihani na amepewa leseni na Baraza la Uuguzi na Ukunga ili kuweza kuhudumia jamii katika nyanja za uuguzi.
Ndio hicho kitu ambacho unakifanya.
Yes.
Sawa, kumekuwa na taswira potofu ama taswira mbaya. Inasemekana kwamba nyinyi wauguzi sio watu wazuri. Kuna ukweli gani kwenye hilo?
Tunaweza kusema kwamba uuguzi sasa hivi umebadilika. Tunaweza kusema kwamba sio kwamba wauguzi hao hawapo, wenye tabia hizo wapo, lakini tuko kwenye kampeni ya kusema kwamba tunahakikisha tunabadilisha taswira ya uuguzi kwa Watanzania, lakini pia Watanzania wanatakiwa waelewe kwamba muuguzi ni mtu ambaye anatoa afya au anatoa huduma kwa mgonjwa masaa karibuni 24 pale unapokuwa naye. Kwa hiyo anatakiwa watu waamini wako kwenye mikono salama na tutawahudumia kwa jinsi inavyotakiwa. Lakini pia ile taswira ambayo walikuwa nayo, taswira tunasema taswira hasi kwamba wauguzi ni watu wabaya wenye kauli chafu wanatukana wagonjwa, unatakiwa waondoke nayo, kwa sababu sasa hivi taaluma imebadilika, kwa wauguzi nao wanabadilika.
Una play part gani sasa kuwaaminisha kwamba watu kwamba wauguzi ama nzuri?
Tuko kwenye kampeni tunasema nguvu ya muuguzi, ambayo kazi yake ni kuhakikisha tunabadilisha hii taswira ambayo kwa wauguzi, kwa kuhakikisha kwamba tunatoa mafunzo kwa wauguzi, lakini pia Baraza la Uuguzi nalo limekuwa likifanya kazi kuhakikisha linasimamia wauguzi wafanye maadili yao waliotakiwa kufanya kama walivyofundishwa. Lakini pia swala jingine ambalo linafanyika ni tuna Jaribu kuonyesha kazi za wauguzi kwa Watanzania ni zipi, ili mtu aweze akitambua kazi zetu. Kwa hiyo anapokuja hospitalini tunapomhudumia atajua okay, hii ni kazi ya muuguzi na hii ni kazi ya daktari, ili kuweza kuondoa yale malalamiko yanapoweza kutokea. Kwa sababu unakuta kwenye makosa mengine, kosa analifanya daktari au mtu mwingine, kwa sababu kaonekana muuguzi ni yuko pale, anaonekana yeye ndio yuko responsible katika lile kosa, lakini ukuta kumbe ilikuwa sio kazi yake au ilikuwa sio kosa lake. Kwa hiyo tupo kwenye kuelimisha jamii waweze kumuelewa muuguzi, lakini pia tupo kwenye kuelimisha wauguzi waweze kufanya kazi kwa mujibu wa taaluma yao na weledi wao unasemaje.
Unafikiri ni kiasi gani?
Si ngumu, mimi naona ni kuwabadilisha tu, kwa sababu tunasema tabia huwa inaweza kubadilishwa. Kwa hiyo tuko kwenye hizo harakati za kuhakikisha tunafanya hilo juhudi.
Sawa, umenena vizuri hapo. Somoe Mohamed ni nani?
Somoe Mohamed, mimi najiitaga ni muuguzi wa dunia au tunasema ni international nurse.
Okay.
Ninaipenda kazi yangu na nimesomea hii kazi ili niweze kuja kuhudumia watu. Kwa hiyo ni muuguzi mbobezi, lakini pia najihusisha sana na kutoa huduma za afya majumbani, kwa sababu tumeona sasa hivi swala la magonjwa yasiyoambukiza yameweza kuwa kwa kuongezeka kwa muda mrefu sasa hivi. Tunaweza kusema magonjwa ya kansa, sukari ni magonjwa ambayo hayaambukizwi, mtu anaweza kuyapata muda wowote, lakini jinsi lifestyle yetu tunavyoishi, vyakula tunavyokula, mazoezi hatufanyi, unaweza ukapata haya maradhi. Kwa hiyo nimejikita zaidi kuweza kuelimisha jamii, na pia kwa wale ambao wameshapata magonjwa haya ya sukari, kansa, wanapopata matibabu wanarudishwa nyumbani, wanahitaji kuendelea na huduma. Kwa hiyo tukaona tufungue taasisi yetu ambayo inaitwa Nilax ili tuweze kuwahudumia wagonjwa wakiwepo kule majumbani na kuwa support. Na ukiangalia kabisa swala sasa hivi la kiuchumi lilivyo, mtu anabidi atoke akasake tonge. Alafu imagine mke wako anaumwa yupo ndani. Utaenda kusaka tonge au utakaa unauguza. Kwa hiyo sisi tumejikita hivyo ili watu waweze, uchumi wa nchi uweze kuendelea, watu wakafanye kazi, sisi wauguzi tunakaa nyumbani na wife tunamhudumia
Idea nzuri hiyo.
sana.
Kabla ya kujua nani alikuja na wazo hilo, ningependa pia kujua kipi kilichokusukuma wewe kwenda kusomea masuala ya uuguzi.
Okay. Niseme kilichonisukuma kusomea masuala ya uuguzi, nasema kila mtu ana sababu. Mimi mama yangu amefariki, lakini mama yangu alipataga ajali ya moto.
Pole sana.
Yes, kwa hiyo ajali ya moto tuseme ya umeme. Kwa hiyo alipofika hospitalini, yale mazingira alivyokuwa anahudumiwa, jinsi wauguzi walivyokuwa wanamtreat. Kwa hiyo mimi niliona nina jukumu kubwa la kuja kusoma niweze kuwasaidia watu kama wale wenye uhitaji, kwa sababu nilihisi alikuwa amekosa ile huduma bora kama nilikuwa naitegemea. Kwa hiyo bahati mbaya, Mungu amlaze mema mahali peponi, alifariki. Kwa hiyo kitu kile kilinimotivate na tuna mchango mkubwa sana kama tukiwa wauguzi tuna uwezo kuwa ukubwa wa kuweza kutoa huduma bora, lakini kuepusha hivi vifo vya ambavyo havikuwa vinastahili. Yeah.
Ya, pole sana kwa kumpoteza mama yako. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu alazwe mahali pema peponi huko alipo. Okay, idea sasa ilitokea wapi?
Okay, idea ilitokea tuseme mwaka 2017, lakini mwaka 2010 serikali yetu ya Tanzania ililiona hilo baada ya kusema kwamba miongo miwili nyuma swala la maradhi yasiyoambukiza, sukari, kansa iliongezeka. Kwa hiyo walitoa mtaala ambao tuseme ni mtaala ambao watu walikuwa wanawekewa wataalamu wa afya ili waweze kutoa hizi huduma za afya majumbani. Kwa hiyo tuliona hii ni fursa, kama vijana tunahitaji kujiajiri, lakini pia tunahitaji kutoa ajira ili wenzetu waweze kujiajiri. Kwa hiyo tunaona itakuwa ni vizuri tukaamua kufungua hizi huduma za afya majumbani ili ziweze kuwasaidia Watanzania kwa ujumla.
Uitikio wa watu,
Uitikio kwa watu niseme bado, kwa sababu tunasema teknolojia imekuja sasa hivi. Watanzania na masuala ya teknolojia ndo tunapigana nayo, kuendana nayo sawa. Kwa hiyo uitikio wa watu bado ni mchache, na kwa sababu pia watu hawajui kwamba mtu unaweza ukawa uko nyumbani ukapiga tu simu nesi akaja akakuhudumia pale pale. Watu bado hawajaweza kutambua kama hiyo huduma ipo. Kwa hiyo kidogo ni changamoto, ila tunajaribu ku emphasize watu na ku raise awareness ili watu waweze kuelewa kwamba hizi huduma zipo, tuweze kuwafikia.
unahisi nini kifanyike ili watu waweze kuelewa kwa haraka?
Tunasema kwa mimi na imani kwenye power ya social medias. Na imani kama leo TBC hapa mmekuja kututembelea, kesho wakaja wengine. Jinsi tunavyokuwa tunaongea kwenye hii mitandao ya kijamii, ni rahisi sana inaweza kuwafikia hizi taarifa kwamba huduma za afya siku hizi zinaweza zikakufuata nyumbani.
Okay, vizuri. Hopefully kwenye kila kazi lazima ukutane na changamoto. Kwa wewe ambaye unafanya kazi hiyo ambayo unaifanya na unatutazama sasa hivi, hopefully pia kuna changamoto ambazo unazipitia na kwa sababu unakipenda unachokifanya unakomaa nazo. Ungependa kujua pia changamoto gani unaopitia?
Changamoto ya kwanza ningesema sasa hivi tuna issue ya bima ya afya kwa wote, lakini pia sasa hivi watu wana bima zao. Sisi tunapofanya hii huduma tunategemea mtu yuko Mbagala anahitaji akasafishwe kidonda, kwa sababu tunatumia gharama za usafiri, za vifaa. Kwa hiyo tukifika pale tunategemea mtu aweze kulipa, kwa sababu huduma zetu bado hazijawa ndani ya bima. Na ukiangalia bima ya afya kwa wote itakapokuja, ina maana afu unaenda kutoa huduma za afya manyumbani, unategemea mtu akulipe. Kwa hiyo itakuwa ni changamoto kwetu sisi. Lakini pia changamoto nyingine katika kazi zetu, unakuta mtu anahitaji nesi, lakini anakwambia Somoe, naomba uje nesi wewe asije nesi mwingine. Kwa hiyo unajua kabisa hizi ni changamoto zilizopo. Kama mdada mzuri wa Kitanzania huwezi ukaepukana nazo.
Kwa nini wewe unachaguliwa sana kwenye wengi walio
Ndio changamoto tulizosema.
Kwa unafanyaje sasa?
Amna, ndio kama nilivyosema tunafanya kazi kwa maadili yetu ya taaluma, anasemaje. Kwa hiyo ukishaona mgonjwa kama hiyo inabidi tu usamee tu, kama ni 3,000 yake, 4,000 utabidi uiachie.
Kweli? Yaani unaacha pesa na kwa sababu tu anakutaka wewe uende.
Maana inakuwa tena tutafanya kazi sio ya uuguzi, itakuwa tena biashara zingine.
Hizo mnakutana nazo pia.
Changamoto hizo nakutana nazo.
Watu unahisi sasa ni nini? Watu kutoelewa ama kupeleka miemko mbele, hisia labda?
Ya, inaweza kusema ni mihemko au ni hisia. Ndio maana pia sasa hivi tunajaribu kuelimisha elimu ya afya ya uzazi ni nini, eh? Japokuwa mtu ana haki na uhuru wa kufanya chochote katika mwili wake, lakini je, unafanya na mtu sahihi? Mtu unafanya naye, je, yuko kwenye amna, yani yuko kwenye salama kufanya naye vyovyote unaamua kufanya naye. Kwa hiyo pia elimu ya afya ya uzazi mimi naona ni muhimu, especially kwa vijana wa sasa hivi, kwa sababu mzazi anashindwa kuongea na mwanae, walimu saa nyingine unakuta wanashindwa kuongea na watoto waliokuwa mashuleni. Lakini ukiangalia sasa hivi masuala ya teknolojia, sasa hivi watoto almost, mimi nasema vijana wamekuwa exposed, wanajua vitu vingi sana. Kwa hiyo mzazi anapojidanganya kwamba mimi sitaki kuongea na mwanangu masuala ya condom au masuala ya uzazi wa mpango, anakuwa anakosea, kwa sababu yule mtoto anajua, na kama hajui anafanya, lakini anafanya isivyo stahili. Kwa hiyo ni bora, ningependa pia kuwaelimisha Watanzania kwamba tukae na watoto wetu. Tunasema malezi bora. Unapomfundisha mtoto wako haimaanishi ndio unamwambia nenda ukafanye. Unamfundisha ili atakapofika kwenye huo umri akaamua kufanya hayo maswala, basi anafanya huku akiwa anatumia kinga. Na ukiangalia pia kwenye data zinaonyesha sasa hivi wasichana wenye umri wa miaka 15 mpaka 24 wameongezeka sana katika kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo naona ni hali jinsi gani imekuwa tata. Kwa hiyo katika hizi challenge tutafanya nini? Inabidi tuwaelimishe watoto wetu majumbani, mashuleni, mitaani, tukikaa maskani, kwenye mitandao ya kijamii, tuweze kuwapa elimu iliyo sahihi ili waweze kufanya maamuzi pia yaliyo sahihi katika maisha yao.
Unahisi kwa asilimia kubwa elimu ya awali kupata kwa vijana kabla ama baada ya kuvunja ungo, wengine pia kubalehe, haitochochea sasa wao kufanya hilo tendo na kusaidia baadaye wakianza kufanya hilo tendo?
Hapana, haitochochea. Mimi nasema unapomfundisha mtoto unamwambia hili swala lina mazuri, lina mabaya. Unapoamua kutumia labda uzazi wa mpango kama umeanza mambo mapema, kwa sababu nasema vijana sasa hivi wana mihemko au tusema wanapata ushawishi. Wa vijana wako chuo, wako mashuleni, wanaona wenzao wanafanya, na wao wanaweza kupata ushawishi wakafanya. Kwa hiyo at least tuteki ile nguvu ya kuhakikisha tunamfundisha huyu mtoto mapema ili atakapofika kwenye hayo mambo au kabla hajafika, akiona watu wanafanya anajua kabisa mama aliniambia au baba aliniambia au mwalimu aliniambia hiki kina madhara 1 2 3 4 5. Kwa hiyo itamu ni vizuri kuweza kujikinga nacho mapema, lakini hatusemi kumfundisha ni sawa sawa kama umemtuma akafanya. Hapana, ni kumlinda yeye aweze kufanya maamuzi sahihi.
Ni kumlinda kijana ili aweze kufanya maamuzi sahihi. Tumefika hapa ni Morocco hii of course, eh. So tuenzetu kwenye short break afu tutarejea.
Let's go, let's go. Come on. We on. KIBAJAJI on point
Kibajaji on point.
Karibu tena kwenye KOP Kibajaji on Point. Umetoka kutazama video ya Zuchu, ndio hiyo kupendwa raha, imerequestiwa na muuguzi ama nesi huyu hapa Somoe Muhammad. Unampenda Zuchu?
Napenda, ni mfano wangu.
Kweli?
Yeah.
Zuchu of course amekuwa ni msanii ambaye baada ya kusainiwa na WCB alipata mapokezi makubwa sana kwa wadada na imeonekana kwamba amekuja kuwa challenge wadada wengine, si ndio?
Ni ndio.
Sawa, tunarejea of course kwa kile ambacho tulikibakisha. Inasemekana sasa hivi ajira ni ngumu, watu wanasomea sana masuala ya uuguzi alafu wanalalamika pia hakuna ajira, hakuna ajira. Wewe unasemaje kuhusu hiyo? Ni kweli hakuna ajira ama kuna kitu wanatakiwa kifanye?
Swala la ajira limekuwa ni changamoto sio kwa Tanzania tu. Mimi nasema ni swala la dunia nzima. Sasa hivi ajira imekuwa shida, graduate wako wengi sana sasa hivi, vyuo viko vingi. Kwa kila mwaka tunatoa graduates kama hao wengi. Lakini mimi rai yangu tu ni kwa vijana, kama mimi kijana mwenzao, tunaamua tuweze nasema tutoke outside of the box. Tunatakiwa tuwe wabunifu, tukae tuangalie, tuwe innovators, tunafanya nini? Na saa nyingine mimi nasema innovation haimaanishi uje na kitu kipya ambacho hakijawahi kutokezea duniani. Hapana, ni ile ile tu kitu kipo, lakini unaamua kuboresha huduma yako. Kama mimi mfano, huduma za afya si zipo, lakini sisi tuliamua kuwa wabunifu, kuamua kwamba okay, huduma za afya zipo, watu wanaenda kuzifuata hospitalini. Tutoke twende tukazifanye majumbani, tuwafate watu. Kwa hiyo it's the same thing, lakini unaamua kuwa creative. Kwa hiyo swala la ajira ni changamoto, lakini vijana wanatakiwa kufikiria, kukaa, kuangalia ni vitu gani ambavyo wanaweza wakavifanya, ili na mimi naamini unapotengeneza ajira unawatengenezea ajira na wengine, kwa sababu kama unaamua kufungua kampuni utaajiri na vijana wengine. Kwa hiyo vijana tuache kukaa maskani muda mwingi kuongea issue ambazo hazina maana. Muda mwingi tuko kwenye mitandao tunaangalia udaku, umbea. Tuchangamshe akili zetu ili tuweze kuwa wabunifu.
Sasa mchawi si mtaji. Kwa kuanzisha hayo unasema tuanzishe.
Kama mchawi ni mtaji, hapo vipi, imekaaje hiyo?
Ni kwamba hatuna mtaji, tufanyaje sasa?
Hapana, kwa sababu sisi tulivyoanza, kabla ya kuanza kupata mtaji na nini, tulianza na mitandao ya kijamii. Mimi naaminigi sana mitandao ya kijamii. Una simu ya smartphone, unaitumiaje simu yako? Una posti. Mimi nilianza biashara, nakumbuka niko chuo, nilikuwa kipindi hicho nahangaika kutafuta ada. Nina duka la jumla linauza vitu. Kwa hiyo mimi sina mtaji. Na posti, jamani nataka pochi, na posti na posti. Mtu akishatuma hela, naenda dukani nachukua pochi namletea changu.
Winga.
Lazima uweze kuwa mjanja fulani ili uweze kutafuta mtaji, lakini ukisema sina mtaji unakaa, vijana tunaharibu hapo.
Kumbe inawezekana eh?
Inawezekana.
So apart from wewe kuwa muuguzi, unajishughulisha na shughuli gani nyingine?
Apart from kuwa muuguzi, mimi nafanya kazi ya uuguzi, lakini pia kama nilivyosema niko kwenye kampeni ya kuhamasisha afya ya uzazi kwa vijana ifanyike, lakini pia niko kwenye kampeni ya kubadilisha taswira hasi kwa jamii dhidi ya muuguzi. Lakini pia mimi ni mjasiriamali jamani, napika keki, mikate, ndio hivyo kujiongeza eh. Nina bakery yangu inaitwa Fathia's Cake, tunafanya hizo biashara.
Kwa hiyo kama Evelyn Francis naye ana birthday yake akuone.
Nione kabisa namtengenezea keki nzuri.
Sawa, nice. Pia mimi ningependa kujua of course, tumezungumza pia changamoto wanazopitia wauguzi kwenye masuala mazima ya uuguzi. Lakini pia ningependa teknolojia ina mchango gani kwenye masuala mazima ya uuguzi?
Okay, mimi nasema teknolojia kwa masuala ya afya kiujumla imeweza kuathiri sekta ya afya. Ndio maana pia unakuta hata sisi huduma zetu sasa hivi tunavyozitoa pia zinatakiwa zibadilike. Sasa hivi mtu anaweza kuwa anahitaji labda tu ushauri wa uzazi wa mpango, atakupigia tu simu, "Halo Sister Somoe, uko hapo?" "Eh, nipo. Mimi nahitaji kujua uzazi wa mpango ni nini? Ni 1 2 3 4." Kwa hiyo pia tunatakiwa tubadilishe kazi zetu pia ziende kwenye teknolojia. Sasa hivi wateja wengi wapo kwenye mitandao. Unapokuwa unafungua duka hakikisha pia uko kwenye mtandao, kwa sababu unapofungua duka haujitangazi kwenye mitandao, watu hawawezi kujua upo wapi. Lakini sasa hivi teknolojia imeweza kubeba kuathiri sekta ya afya kiujumla. Hata utoaji wetu sisi wa afya umebadilika. Sasa hivi operation pia jinsi zinavyofanyika umebadilika. Unaweza ukawa unafanyiwa operation na daktari, daktari yuko sehemu nyingine, wewe uko sehemu nyingine na operation unaendelea. Kwa hiyo Teknolojia imetuaffect, lakini mimi nasema imetuaffect kwa aina nzuri, kwa sababu tunaona mabadiliko makubwa katika nchi yetu na iko kwenye positive way kabisa.
Positive way. Okay, ndoto yako kubwa wewe ni kufanya nini ama kuja kuwa nani?
Ndoto yangu mi kubwa ni kuwa muuguzi bora katika nchi, lakini watu wanaonaga kwenye mitandao yangu waga najiita waziri wa afya ajaye. Si, yani ndio lengo langu hilo, kwa sababu naamini sekta ya afya ni sekta ambayo imebeba almost kila kitu. Tunasema bila ya afya uchumi hauwezi kukua, bila ya afya binadamu hawezi kuwa na uwezo wa kufanya chochote. Kwa hiyo sekta ya afya ni sekta ambayo ni muhimu na ni kubwa. Kwa hiyo kama Mungu akijalia, tukija tukufika tukawa mawaziri wa afya wa baadaye, tutahakikisha tunaiboresha hii sekta ya afya, inaweza kuwa vizuri zaidi
So natamani siku moja kuja kuwa waziri.
kabisa.
Nikutakie kila la heri kwenye ndoto yako.
Asante sana.
Nice, naitwa Somoe Mohamed, nesi ama muuguzi. Umepata kuyajua mengi sana, amezungumza kuhusiana na masuala mazima ya afya au vipi? Hopefully umeenjoy interview. Kwa kumalizia malizia, sasa hivi kumekuwa, inaweza kuwa sio sekta yako, lakini tunakizungumza tu kibinadamu. Imekuwa na tatizo kubwa la afya ya akili, kama umelisikia ama ushawahi kulishuhudia. Watu wanakuwa na afya ya akili kutokana na matatizo mbalimbali. Kwenye upande wa wewe muuguzi, unakumbana nalo mara kwa mara?
Ya, asante sana kwa kulikumbushia hilo, na tulikuwa tumesahau kuliongelea. Ni sehemu ambayo naweza kusema ni very sensitive kwa sasa hivi. Tunaweza tulichukulie ni swala la kawaida, lakini afya ya akili imekuwa ni changamoto, inapitiwa na watoto, vijana, watu wazima, waliokopo kwenye mahusiano, waliokopo kwenye ndoa, imekuwa ni issue kubwa. Kwa hiyo tunasema unaweza ukawa umeachwa, tunasema ukiachwa achika. Mimi naambiaga watu ukiachwa achika. Unaweza unataka kuachika kwa sababu unapoendelea kuendelea na huo msimamo wa kutoachika, unajiletea shida ya afya ya akili.
Sasa unampenda.
Kwa hiyo mimi nasema sasa hivi ma counselors wako wengi, watu wa psychologist wako wengi, kuna madaktari, kuna wauguzi ambao wamebobea katika afya ya akili. Unapopata changamoto yoyote Mtanzania ambao unaona hii inanifanya mimi inaniweka katika mawazo, unatakiwa uweze kuwafikia hawa watu. Unaweza kuliona ni tatizo dogo, lakini baadaye inaweza kukuletea shida kubwa.
Sawa, hivi karibuni kumekuwa na mlipuko, naweza kusema ama naweza kusema mlipuko of course wa masuala ya ukatili wa kijinsia imekuja kwa kasi sana, hususan huko vijijini. Tunasikia kila siku kwenye habari watoto wamebakwa, amelawitiwa, matendo kama hayo. Unahisi pia nini kifanyike hasa kinaweza kusaidia kupunguza kwa matendo hayo?
Mimi nasema tunarudi pale pale, elimu ya afya ya uzazi ni muhimu. Wazazi wanatakiwa waanze kufundishwa. Kama mzazi hawezi kuelewa, especially wenzetu wa vijijini kidogo wamekuwa wamekosa hii exposure. Wanatakiwa wazazi wa kwanza waanze kuelimishwa elimu ya afya ya uzazi ni nini, faida zake ni nini, umuhimu wake ni nini kumfundisha mtoto elimu ya afya ya uzazi. Kwa sababu naamini laiti yule mtoto angekuwa amepata ile elimu kwa mzazi wake, angekuwa na uwezo wa kukataa, lakini pia sio kukataa, mzazi angekuwa ameweza kujenga ule ukaribu na mtoto wake, au mwalimu amejenga ukaribu na yule mtoto. Kwa hiyo endapo atakafanyiwa kile kitendo, mtoto ataona mwalimu au mzazi aliniambiaga hichi kitendo sio sahihi, natakiwa kukiripotia. Kwa hiyo yeye anaweza kwenda kusema, mama, leo nilikutana na mtu fulani fulani aliniambia hivi na hivi, au alinifanyia hivi na hivi. Kwa hiyo tusiwaweke watoto wetu kwenye boksi, tuwatoe, tuwafundishe elimu ya afya ya uzazi, tuwaambie jamani, mtoto wangu ukiguswa hapa useme, ukiguswa hapa. Sasa hivi wanafunzi wanaimba zile nyimbo don't touch, don't touch. Kwa hiyo tuwafundishe watoto vitu kama vile ili waweze kukataa, lakini kuweza kuripoti matatizo kama haya jinsi pindi yanapowatokezea.
Okay, sasa una wito upi labda kwa serikali, labda kwa kumalizia malizia Somoe?
Kwa serikali mimi naweza kusema kwamba nashauri serikali iweze kuwekeza zaidi katika sekta ya afya, especially waweze kuwekeza kwa muuguzi na mkunga. Mimi nahakikisha watapokeza kwa muuguzi na mkunga, hizi changamoto nyingi za afya zitakazokuwepo, vifo vya mama na mtoto vinaweza vikapungua pia kwa kiasi chake, kwa sababu wauguzi na wakunga watakuwa wameweza kuwezeshwa. Karibuni sana Nilax Home Health Care, tunatoa huduma za afya za nyumbani, tutaendelea kuwahudumia.
Sema umependeza hivi nilikwambia?
Asante sana.
Kumbuka sikukwambia eh?
Eh, hujaniambia.
Yes, anaitwa Somoe Muhammad, nesi muuguzi au vipi? Hopefully umepata kuyajua mengi kuhusiana na afya. Hopefully umeenjoy hii interview, imekuwa poa sana kwenye KOP Kibajaji on Point. Mimi naitwa Sean Kali, Sean Khalifa. Kama ulikuwa hujui sasa, ngoja nikupe taarifa kuwa tukutane tena next week of course kwenye KOP Kibajaji on Point. Shout out kwa Evelyn Francis nyuma ya kamera. Editor anaitwa Mukasa Bernard au vipi, bila kumsahau pia Rajabu alihusika pia kwenye shot kadhaa. So till next time, baki hapa hapa Ujanjani HQ TBC2 kwa sababu ni ya kijanja zaidi.
Kibajaji on point.